So wadau, before tuanze, we have a very beautiful YouTube channel we will really like you guys to subscribe to. The YouTube channel inaitwa African Daily Diaries. So tunataka wasee wa subscribe, wa share na wa comment hapo on what they really want us to do next, ama chenye wana feel tunaweza improve on. Si ndio? So wadau, before turuke into hekaya ya leo, it's something fascinating, unaona? So for those people who live around major cities, kuna this type of store huwa mnaona inaitwa LC Waikiki. Have you ever entered into those stores na mkajiuliza like what even does the name mean, or ilianzia like wapi and when, unaona? So with so many questions on the table, niliamua kudig deep into the story of the LC Waikiki, unaona? So wadau, tunaenda moja kwa moja mpaka 1988 in France ama France ukipenda. So wadau, ski in France kulikuwa na these friends wenye walikuwa business partners, una get? So the business partners walikuwanga like wanapenda kufanya wanatour places. So there is this time wadau, hawa wasee wakaenda place fulani kunaitwa Hawaii. Na venye walifika Hawaii, manze nakuambia walipatana na beach fulani inakaa fiti. Unaona? Beach inakaa fiti design yenye hawa wasee walikaa hivi chini wakaangalia wakasema wa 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 wa. In case we start something, like we've already gotten an inspiration from this beach, unaona? So hii beach ndio inaitwa Waikiki. Unaona wadau? The term Waikiki ina come majorly from Hawaii. It's a beach yenye iko na a good ambience, unaona? Iko na ambience inakaa fiti, Coastal, iko na good coastal lines, unaona? So si waka inspiration ya kwanza ilitoka hapo. Alafu kitu ya pili nimekuambia hawa say the term now, the word now LC inamaanisha LC inamaanisha les copains in French, friends. Unaona? So LC ni les copains in France. Unaona? Meaning friends. So now it comes to tuki complete the name inakuwa the Les Copains Waikiki ama Friends Waikiki, unaona? So that's where the inspiration ili come from. Hao sasa wakaanzisha store fulani ya manguo yenye ilikuwa ina deal na nguo za watoi, wasee, madem na for families, unaona? Like alafu other accessories zenye msee anaweza pata ama anaweza manage kubuy. So wadau, for so many years hii store ilioperate under the stewardship ya hao Wafaransa, unaona? So ilioperate hivyo, ikaoperate hivyo until hii time fulani ikafika venye ilifika 1997, wadau ski kulikuja tena another group ya wasee, unaona? Wakadecide like manzee Josi tunadai kufanya nini? Kubuy hii store, unaona? Juu ilikuwa na several stores, ilikuwa na several other stores across France, unaona? So ilibamba hawa the Turkish guys. So kuna huyu businessman alikuwa anaitwa Vahap Küçük. Mazee jo, leo mtanisamehea majina zingine zinakaa tricky sana. Vahap Küçük ni Mturkish na his business partners as well wakadecide sisi tunataka mtupei hii stores na all the rights under it to make sure tunaona ita operate aje. Si wale Wafaransa juu walikuwa wameoperate for some time nayo wakasema ah, hakuna mambo nini, waka exchange documents nini and stuff, those zika exchangeiwa wakauza. So uski after waliuza hii kitu to the Turkish guys in 1997, the Turkish guys waka shift its headquarters from Paris, France to Istanbul, unaona? Wakaipeleka sasa kwa wakapeleka headquarters za LC Waikiki in Istanbul huko Turkey sasa, unaona wadau. So ski huko venye ilipelekwa, so sahi the stores zina operate under a new ownership, the Turkish guys. So hawa Turkish wadau wali come up na ambition moja fulani, wakasema like dressing has to be possible for every other person, unaona?
Like every other person has to look well ama to look well ama to look good. So from there usikie wadau, hiyo kitu ikakuwa na good reception as well huko Turkey pia. So kila family ikakuwa ina manage ku go through hiyo store, wanabuy mavitu nini, alafu walikuwa wanazibuy at affordable prices. So venye hawa wasee walikam, venye kitu ilikam under new leadership, usikie wadau, ikaanza kuspread across Europe, ikaanza kuenda Asia, ikakuja huko Africa, unaona? So hawa sasa hii wanakuwa estimated kukuwa na over 1200 stores across the whole world na over one over, ni over millions of people wanga wanaenda across their stores across the whole year, unaona wadau? So ni kitu yenye ilikuja ikapata good reception. Wasee wengi wenye wanazijua, hata kama ni hapa Nairobi, mnaweza enda mkazicheki, iko na affordable things for any other person, unaona? Na pia unajua ime make sure like inaleta good design to people na ina compete na other big brands like kama the Louis Vuitton. Louis Vuitton pia unajua Louis Vuitton ni ya France, unaona? So ni kitu yenye ni affordable, vitu zinakaa fiti, ukiingia huko hivyo utatoka ukismile bado, unacheki. Though nimewapiga big shout out hapa hivi. So that's where the thing it came from, na najua wasee wengi wanapitanga wakijiuliza, "Hey, jo, hii kitu ni nini?" Unaona? Na ina deal na nini? Hadi mimi before nilikuwa najiuliza like ni nini na ina deal na nini and stuff, unaona? So that's the thing. From today just know ni Les Copains Waikiki, the friends from France. Unaona? Alafu Waikiki tumesema ni the beautiful beach in Hawaii. Unaona? So remember that always wadau, na tusisahau kushare the accounts. Account inaitwa the African Daily Diaries. So let's subscribe there to improve on our quality videos ama the quantity of our videos, na your feedbacks as well zitatujenga sana juu pia tunazihitaji tujue what we can generate next na what we can improve on. Unaona? So mta cope up na sisi, we are just starting, unaona? I love you guys. God bless you so much.